Uislamu, ukajua kwamba mimi nimeamrisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utajitunza sana, utate kukata matamanio yako. Lau kama mwanadamu aliachiliwa aende na matamanio yake kwa muda wa mwaka, lengo iwe yeye ni kufikiria matamanio yake, basi maisha ya mwanadamu angebadilika, ingekuwa sivyo hivi yalivyo. Maisha yangebadilika yakawa ni janga, kwa sababu kila mmoja aenda kutimiza matamanio yake. Kuna yule apenda kuvamia, yule apenda kuua, yule apenda hivi, ataka ujitunze. Kwa hiyo usiulize kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikuamrisha jambo ni lazima ufanye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwekea ibada zote kutoka sala, zaka, hija na saumu pia, Mwenyezi Mungu hakukwambia fungeni, chagueni mwezi mmoja, hukuambiwa. Ulipoamrisha sala hukuambiwa salini, chagueni nyakati zenu za sala na idadi zenu za sala. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekupa kwa kipimo. Sala umewekewa tano. Kwenye sala tano hizi umekisiwa na rakaa: asubuhi 2, adhuhuri 4, alasiri 4, magharibi 3, isha 4. Kwenye rakaa hizi huwezi kukubaliwa na sharia kwa kujisingizia au kufanya kwamba wewe waweza kumwabudu Mungu sana, ukamwambia Mwenyezi Mungu, lakini mimi wakati wa asubuhi mpaka kwenda kazini muda wangu huwa nina muda mrefu, kwa hivi mimi ile raka badala ya raka 4 hasali raka 8, mimi mwenyewe naziweza raka 8. Ukaleta utaratibu wako, ukubaliwi, ni zile zile mbili, na lau utasali tatu tu, hata kufanya 8, tatu tu haitukubaliwa kwamba umemwabudu Mwenyezi Mungu. Adhuhuri ni zile zile mbili na magharibi ni zile zile tatu. Ukataka kuzidisha robo ya rakaa, sharia haitokukubali. Lau utaisali ya dhuhuri, upige rakaa kutoka wakati wa sala wa dhuhuri, usalie rakaa moja, uichie na rakaa ya pili, uichie na rakaa ya tatu, rakaa ya nne imalizike ndani ya wakati wa alasiri, hutokubaliwa. Umewekewa utaratibu fulani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yule yule utaratibu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idadi, wakati, namna ya kufanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. Huwezi ukaisali ya dhuhuri wakati wa alfajiri ikawa ni ya dhuhuri, wala huwezi kuisali alfajiri wakati wa isha ikawa ni alfajiri. Kitaban mawquta. Mwenyezi Mungu hapa kakufunga, kakwambia fuata hivyo hivyo ndivyo utakavyo. Kisha akakwambia katika sala, akakupeka kwenye lengo la sala, akakwambia inna salata tanha anil fashai wal munkar, tanha anil fashai wal munkar. Ndani ya sala umeambiwa usile, usinywe, usizungumze, wala ukila, ukizungumza, ukinywa hatakufa mtu wala hutodhurika. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia ukisha kusema Allahu Akbar umehirimia sala, huna ruhusa kusema tena. Izungumza mazungumzo yale alokupangia yeye. Ikiwa nkumiza niite mate amekupanda kooni, mshindo kwa watema miza, lakini usichukue na glasi yako ya vinywaji pale pale ukapiga ndani ya swala, hakuna ruhusa. Angalia utaratibu ule ule ambaye umewekewa katika sala, Kukatazwa vitu ambavyo ni halali wewe kuzifanya, ndio utaratibu utakao kwenda nao kwenye saumu. Ukatazwe vitu ambavyo ni halali kwako wewe. Hija, Mwenyezi Mungu akwambia alhajju ashhurun ma'lumatun, alhajju ashhurun ma'lumatun, umewekewa mahala fulani, tena katika mwezi fulani, si kila mwezi unaotaka, tena mahala fulani, si mahala unapotaka. Huwezi kuhirimia hija Malindi na hija yako sahihi, wala huwezi kuhirimia umra Malindi, kwamba mpaka uende kule liyashhadu manafia lahum. Na ukisha kuhirimia kwamba faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala, umekataza mambo fulani, hata mengine ambayo yalikuwa ni halali kwako, lakini waambiwa katika muda huu wachana nayo kabisa, lengo warakibishwa wewe mwanadamu. Na hivyo hivyo zaka, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukwambia toa zaka za mawe wala toa zaka za makaa, ankupangia utoe zaka katika mali aina fulani, yakifikilia kiwango fulani, yakipitiwa na siku fulani. Ina maana ya kwamba ibada, sheria ya ibada aliyoiziweka ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna nafasi kwa mtu mwingine wa aina yoyote. Hata mkamuona usiku usiku hutembea mbinguni na vilemba na matasbihi na madevu, hana uhuru na yeye kuweka ibada. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo wanaviona wakatuambia al-ibadatu kulluha tawqifiyya, ibada zote ni tawqifi. Tawqifi maana yake nini? Tawqifi ni kwamba yachukuliwa kama vile alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi ikija mtu ataka kuweka jambo lolote la ibada, taka kukwetea saumu yake, taka kukwetea hija ya aina yake, ataka kukuletea saumu ya aina yake, suala ni hii moja tu, kwamba je, ndugu yangu, unaponiambia nilifanye hili, ulilipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ulilipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa hakuweza kukupa jibu kwamba mmepangiwa na Mwenyezi Mungu au mmepangiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie samahani ndugu yangu, ibada hii enda kafanyie wewe kwako nyumbani kwako na bibi yako. Mimi sitaki ibada ambayo haikupangwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu baada ya kuwafaradhia Waislamu zaka kama tulivyoeleza, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kwenye mali yao, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ambao utawasafisha ikiwa wamesafishwa na sadaka zao. Ameambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee kwa sababu ya kutoa, wamefikiria kwenye kiwango kile kile cha attaqwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuelezea nguzo nne hizi mbalimbali, na kila nguzo moja tukaieleza vile ilivyoelezwa na Mwenyezi Mungu kulingana na matunda yanayotakiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa aya moja yenye kukusanya kila aina ya ibada. Kabla hatujaisoma aya hii, Waislamu, Atakawaondosha akilini kidogo kwamba ibada ni hizi nguzo tano peke yake. Ibada si hizi nguzo tano peke yake, kulingana na tunavyoelezwa na Qur'ani, kulingana tunavyoelezwa na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini zote msingi ni nguzo tano. Nguzo tano ndizo msingi. Kupitia kwa nguzo tano una ibada nyingine zako zaweza kukubalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hakukubakia kitu tena. Wa inna salati, sala yangu, nusuki, ibada zangu za kuchinja, mahyaya, kuhuyika kwangu, mamati, kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bidhalika umirtu. Afanyalo afanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, analoliwacha aliwacha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akila yuwala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akivaa yuavaa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ina maana hakukubakia kitu tena. Ukitoka nyumbani kwako umejitia mafuta mazuri, uenda msikitini, ukakumbuka Mwenyezi Mungu akwambia khudhu zinatakum inda kulli masjidin, msikitini mtu hafai kusikia na harufu mbaya, ukajitia mafuta uenda zako msikitini. Mafuta kujirembesha mwenyewe, lakini umeatia mafuta kwa sababu uenda kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fatilka ibada. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahisabu aina za ibada. Mwisho akatwambia wa imatatul adha ani tariqi fa innaha laka sadaqa. Imatatul adha ani tariqi, kuondosha uchafu tu njiani, akamwambia sadaqa, wa sadaqatu ibada. Kwa hivyo kila kitu ambacho mwanadamu au atakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu kile kitaingia kwenye listi ya ibada. Ukifanya kazi, ukiuza, ukinunua, ukila, ukilala na mambo mengine.